Amwene Mnoge. Ndugu zangu wananchi wa Lupembe, leo hii kwa maamuzi yetu binafsi tulimwomba Mheshimiwa mbunge kwenye mkutano wake huu angalau na sisi tuweze kujiunga kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepokelewa ombi letu. Ndugu zangu wananchi wa Lupembe kwa ujumla, ni maamuzi yetu, ni maamuzi sahihi. Tukaona ni vema tukaungana na mamilioni ya Watanzania kwa ajili ya kuendeleza taifa letu, tukaona tusibaki pembeni. Kwa hiyo tunashukuru waheshimiwa viongozi wa chama kutupokea. Tutakuwa wanachama waaminifu, tutafanya kazi ya chama mahali popote mtakapotutuma, na tupo tayari kuungana kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu kwa ujumla katika maeneo yetu. Najua kwamba kuna watu wanaumia sana pengine kwa sababu mimi nilikuwa ndio kiongozi wao wa ngazi ya jimbo, mwenyekiti, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Najua watu watatoa kejeli, lakini haya ni maamuzi ambayo sisi tumeamua. Naomba muyaheshimu.
Tumewapokea hapa wenzetu kutoka upande wa pili. Mimi ni washukuru. Yuko Bwana Innocent, alikuwa ni mtu ambaye alitusumbua sana kama mtakumbuka. Leo tumshukuru Mheshimiwa mbunge amekuunga, alitusumbua sana. Tumeshinda Image, tumeshinda kule Isoliwaya, jamani tumefanya kazi. Hakuna kurudi hata majumbani. Huyo Innocent ni mtu mkubwa sana. Innocent yuko wapi? Bwana alikuwa na taksi moja huyu bwana alikuwa ni tatizo. Bwana karibu sana ujisikie huko nyumbani. Huyu mtu ni mtu mkubwa, watu wa Matembwe, hebu tumpokee. Alikuwa ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Lupembe. Lilikuwa jambo dogo. Alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema taifa. Jambo dogo hilo. Bwana karibu, sisi tunakupokea na wenzako wote tunawapokea. Karibuni. Tutawatuma chochote mtakachotaka, ombeni, na sisi tutaendelea kuwaunga mkono na tutaendelea kuwalea katika Chama cha Mapinduzi. Na kiapo chetu tumeona bwana kimesema tukafanye wizi. Tumesema sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida, na uadilifu ndio jambo la nini la msingi. Lupembe oye! Lupembe oye! Swalle oye! Mama Samia oye! La mwisho ndugu zangu, ninajua tumeondokewa na rais wetu, makamu wa rais sasa ndio rais. Naomba tumwamini. Amefanya kazi na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa miaka 5, hatuna mashaka naye, tuendelee kuchapa kazi.